Katika ibada maalum ya kumiliki na kutawala tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022, Roho Mtakatifu kupitia mtu wa Mungu Nabii SS. Rolinga anagusa maisha ya ndugu huyu kutoka nchini Zambia ambaye alijikuta katika ulemavu wa kutembelea magongo baada ya kupata ajali mbaya iliyopelekea ulemavu wa miguu yake. During the service of possessing and dominating held on the 6th of February 2022, the Holy Spirit, through the man of God, Prophet ss. Rolinga, touched the life of this brother from Zambia, who found himself with disability of walking after having a bad accident.
Haleluya. Haleluya. Kaka yako yuko wapi? Eh?
Yule
Eh? Yuko wapi?
mnasema kaka
Eh, kaka yako. Your brother. You are from where?
Zambia.
Zambia.
Yes.
What's happened of this your hand?
I was in road accident.
Yes?
I was in road accident.
This is a spirit of death.
Yes.
Roho ya mauti.
This is spirit of death. Even your brother, he get accidents.
Even your brother went through accident.
This is a witchcraft power.
Ni nguvu za kichawi.
Inataka kuua familia yote.
It wants to kill all the family members.
Kaka yako kapata ajali.
Your brother had accident.
Wewe umepata ajali.
You have accident as well.
Mke wa kaka yako kapata ajali.
The brother to your wife's brother had accident as well.
Na naona nguvu za giza.
I see power of darkness.
Sasa unaona huyu mama tayari mkono hana, na kaka yake sijui yuko wapi, na yeye hatembei, na yeye miguu imevunjika. Mke
Baada ya kuzunguka na kukaa kwa waganga kwa zaidi ya miezi 10 akitafuta uponyaji bila mafanikio, hatimaye kwa maelezo ya dada zake akafika katika kanisa la Omega, na hiki ndicho kilichotokea mara baada ya kufika mahali hapa. While he was in search of help and went through various witch doctors for over 10 months without success, he finally arrived at the OmegaMinistriesChurchofAllNations with the instructions from his sisters. And this is what happened immediately after arriving at this place.
nani katoka kwa mganga wa kienyeji?
Kaka. Kaka na mke wake.
Eh? Kaka na mke wake.
Mm.
Okay. Unataka kutembea tena kabisa?
Ndiyo, ndiyo.
Ajali ilitokea mwaka gani?
Ilitokea mwaka 2021 mwezi wa 7 tarehe 4.
Kwa hiyo huwezi kutembea.
Siwezi,
Huwezi kutembea kabisa.
siwezi kabisa, hata kusimama kabisa.
Hata kusimama kabisa. Ulivunjika nini?
Nivunjika mguu hapa, nivunjika mara mbili na hapa, hamna mguu mmoja hapa na hapa.
Mguu. Miguu yote. Kwa hiyo huwezi kutembea.
Siwezi kabisa,
Hata kusimama huwezi bila magongo.
hata kusimama siwezi, labda niegemee kwenye huu ambao ni mzima.
Ukikanyaga unasikia nini?
Hakuna mawasiliano hapa,
Hakuna mawasiliano.
hakuna.
Mfupa ulivunjika.
Ndio.
Okay. Msogeze mke wake. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus.
This is family deliverance. And the man of God is saying family through series of accidents
Come out! Come out! Come out!
and the source the speech of death.
You evil spirit. Come out! In Jesus' name.
Up by faith.
Kalishe tena kwenye kiti hapo. Kaa tena bibi. Kuna operation inabidi iendelee. Name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Naunganisha mawasiliano kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye miguu yake. In Jesus name. Thank you Lord. Stand up. Come.
You can see him rising up and walking for the glory of God.
Usiogope, come. Come. Huu mguu wako usiogope.
You can see him walking.
Tayari kuna sensitivity ambayo inaanza kufanya kazi.
Ndio.
So if you want to walk, you can walk.
Sawa.
You can walk, you are free in the name of Jesus.
Now it is your option. You want to walk today or tomorrow, but it's already be healed.
Amen.
You are healed already in Jesus' name.
Asante, asante, asante.
So you can choose when.
Amen, asante.
It's a family that has been going through a series of accidents.
Mighty name of Jesus Christ.
Now you can see walking for the glory of God. You can shout hallelujah wherever you are watching us, our dear viewers. That is an instant healing miracle. You can see him walking right now for the glory of God.
Kuanzia leo, mateso yote ya roho za mauti tunaziondoa in Jesus name.
Kwa muda wa miezi 6 kaka huyu hajawahi kusimama bila kutumia magongo.
For 6 months, he has never stood.
Ni uponyaji ambao unaendelea ndani yake.
And you can see exercising faith.
Set you free. Walk.
Tembea. Can you shout hallelujah? Mpigie Bwana Yesu makofi. He was not able to walk.
Kaka anatembea bila kutumia magongo kabisa.
And you can see him exercising faith.
Kwa muda wa miezi 6 alikuwa hata kusimama bila kutumia fimbo hawezi.
For 6 months. He was not able to stand without using the crutches.
Sasa anatembea kama mnavyomuona.
You can see him walking for the glory of God.
Anatembea.
Watch your screen. Hajawahi hata kusimama bila magongo.
Hajawahi kusimama bila kutumia magongo. Kwa muda wa miezi 6 anasaidiwa na magongo. Hajawahi kabisa hata kupiga hatua.
Kuanzia leo uko huru na familia yako. Any spirit of death is done and not come again of this family in the name of Jesus Christ.
Yo, kila roho ya mauti imekwisha na itarudi tena kwenye familia hii katika jina la Yesu.
Put your hands together for Jesus.
Shangilie Yesu kwa makofi wakati ndugu yetu sasa anakuja kwa ajili ya kuweza kuyasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Ndio huyo unayemuona sasa ndio yule ambaye ulikuwa ukimuona anatembea kwa miguu yake. Anatembea kwa miguu yake. Haleluya! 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 Yes, nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega. Yule ambaye alikuwa amepata ajali na ilisemekana kwamba hatoweza kusimama tena wala kutembea tena. Yule ambaye alikaa kwa waganga zaidi ya miezi 10 hajapata majibu yoyote. Baada ya kusikia habari za Kristo mahali hapa na kuamua kufunga safari kutokea Zambia, Mungu leo amebadilisha historia ya maisha yake. Yuko mbele yako. Kwa nini usimshangilie Yesu kwa makofi yako? Si jambo jepesi kufunga safari kutoka Zambia mpaka hapa, na jambo lake ni moja tu, anasema nimekuja kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Amesema nimekuja kumshukuru Mungu wa Baba ss Rolinga. Haleluya! Haleluya! Karibu sana, utatuambia majina yako alafu utatueleza nini kilitokea mpaka leo unasimama kwa miguu yako.
Nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega. Kwa jina ninaitwa David Simpasa. Nimetokea Livingstone, Zambia. Nimekuja kusimulia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea katika kanisa hili.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. Tumesikia documentary hiyo na unaeleza namna ambavyo ulipita kwa waganga baada ya kupata ile ajali. Kwa nini uliamua kwenda kwa waganga na si kwenda hospitali?
Niseme ni kukosa imani. Kama huna Mungu ndani yako, unaweza ukawa unahangaika kwa waganga hivyo hivyo. Lakini kukisimama mtu kama dada zangu walivyosimama wakanileta katika kanisa hili, niseme nimepata nguvu ya kuto kuenda kwa waganga, siwezi nikaenda kwa waganga.
Ulipofika kwa mganga kwa mara ya kwanza na wewe umepata ajali, kiliendelea nini pale? Matibabu gani yalifanyika?
Niseme ulikuwa mwaka 2016, nilioa mwaka 2016, tukawa tunaishi vizuri tu na mke wangu. 2016, 17, 18, 19, 2020 mke wangu akaumwa. Baada ya kuumwa akasumbuliwa sana na kitu hapa shingoni kama wamemtupia jiwe. Nikawa kwa kukosa imani nikawa nampeleka kwa waganga, nikitoka kwa waganga nampeleka hospitalini. Hospitalini wanaenda kumpima wanakuta hamna kitu. Nikawa namtembesha tu kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Ikafika 2021. 2021 tarehe 4 mwezi wa 7 na mimi nikajikuta kwenye ajali. Nilipojikuta kwenye ajali tukagongana pikipiki kwa pikipiki. Baada ya kugongana pikipiki kwa pikipiki, kwa imani potofu wakanibeba wakasema ukienda hospitalini wataenda kukata mguu, maana mguu ulikuwa umevimba, wataenda kukata. Kwao twende kwa waganga wa kienyeji.
Wakwambia twende kwa waganga wa kienyeji.
Ndio. Sikupingana nao, maana hata mimi akili zilikuwa zimehama. Nikawafuata huko kwa waganga wa kienyeji, wakanipeleka bondeni huko. Yule mganga wa kwanza alinitibu kama wiki 3. Yupo dada yangu kaja kunichukua akasema mbona mtu sioni maendeleo, akanipeleka kwa waganga wa pili. Yule mganga wa pili naye alinitibu kama miezi 3 na kupita hapo. Lakini jambo moja ambalo nilikuwa nashangaa kwa mganga wa pili huyu, akitoka ananitibu hivi, nasimama na magongo yangu na waaga wale ambao walikuwa wamenisindikiza. Naenda polini, naenda kumuomba Mungu, Mungu nipe njia ya kupona, hapa sioni uponyaji. Basi baada ya kumaliza miezi 3 hiyo, nikaenda kwa mganga wa tatu, wakanihamisha kule, wakanipeleka kwa mganga wa tatu Msukuma.
Msukuma yuko Zambia.
Hamna, sasa hapo tumehamia Tanzania.
Mmetoka sasa Zambia, mmekuja bara huku. Mmekuja Tanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Mkakutana na Msukuma. Wasukuma.
Huyo Msukuma akichukua madawa yake akaanza kunifanyia madawa yake kwenye mguu, unashikamana vizuri tu na uwezo wa kutembea naweza nikatembea, lakini ikifika saa 10 watu wanakuja kuniita nje. Pale nimelala, watu wanakuja kuniita nje, wakiniita nikiitikia tu mguu umelegea.
Watu wakikuita tu mguu unarudi mahala pake ba.
Yaani mguu umelegea, hata kutembea siwezi. Kwa nikawa nimevumilia hivyo hivyo kwa mganga wa tatu huyu. Lakini jambo moja nilikuwa nashangaa, hata kama nilikuwa nimevumilia, lakini kwa Mungu nilikuwa naomba sana. Nilikuwa nimekaa nikasikia tu simu inalia. Kaka tukutane Tunduma. Tukutane Tunduma, sasa nitatembea na nini? Tafuta njia yoyote ile tukutane Tunduma. Tafanya nini? Ndo nilimpigia shemeji simu, shemeji njoo unichukue. Shemeji akaja, Kipindi hicho wakati anakuja kunichukua mimi, mke wangu naye yupo kwa mganga mwingine, hatuko naye.
Naye alikuwa anafanya nini huko?
Naye alikuwa anatibiwa kwa ugonjwa wake ambao wote wawili tupo kwa waganga tofauti.
Kwa hiyo wote wawili mko kwa waganga. Na mlikuwa mnatumia gharama ya fedha kiasi gani kuzunguka kote kuanzia mganga wa kwanza mpaka huyo wa tatu?
Tulikuwa tunatumia simu, nilikuwa nimemnunulia simu, tunawasiliana tu. Kama anahitaji chakula natuma watu wanampelekea, kama anahitaji chakula na mimi natuma watu wananiletea hela, hivyo hivyo.
Na hao waganga mlikuwa mnawalipa fedha yote kwa ajili ya matibabu?
Mganga wa kwanza alitaja 100,000 na shingapi hivyo, nilimlipa. Mganga wa pili naye 100,000 na shingapi nilimlipa. Watatu alitaja 300,000 Msukuma, 300,000.
300,000.
Nilifanikiwa kumlipa 170,000. Nikasema nikipona hiyo hela nitamalizia.
Utamalizia ile.
Walivyonichukua pale tukafika Tunduma, tukakutana na dada zangu wa Zambia wote wawili. Ndo safari ilipangwa, wakasema mbona mke wako yupo kwa waganga wa kienyeji, naye tunamuomba afike, tutamsubiri. Ndo ilikuwa kuwasiliana, nikampigia simu, njoo panda. Nitapandeje huku sijamwaga mganga hayupo? Nikasema achana nayo hayo, we njoo tu. Akasema nije nisimwage mganga. Nikasema we sikia ambavyo ninaongea mimi, njoo.
Alikuwa anaogopa kumwaga mganga, kuondoka bila kumwaga. Alikuwa anaogopa kuondoka bila kumwaga mganga.
Ya. Nikasema we njoo tu. Ndo alipanda gari mida ya saa moja moja akawa amefika pale Tunduma, akanikuta. Aliponikuta kidogo tu dada zangu akanipigia, uko wapi? Nikasema nipo hapa. Akasema njoo sehemu fulani. Haya, tukafika pale tukawa tunasalimiana. Ndo ilikuwa na safari ya kuja huku. Tulipofika hapa, kwa kweli tulifika hapa, mtumishi akatuombea, akasema kuanzia leo giza lote mbele yenu limetoka, mamlaka yote ya gizani.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akakwambia giza lote limeondoka.
Mtumishi wa Mungu alisema giza lote limetoka, maana nikiangalia kweli giza lilikuwepo.
Unaweza ukatazama kwenye screen yako pia, wanatusaidia kuona ile dislocation ya mifupa ilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni kwenye eneo la kwenye goti hapo. Anasema palikuwa pamevunjika kabisa, na walimwambia kwamba haiwezekani tena wewe utatembea, na ukienda hospitali wewe unakatwa miguu yako. Kwa hiyo ndio kisa cha yeye pia kukimbilia kwa mganga wa kienyeji. Lakini hivi sasa baada ya maombezi yale ambayo yalifanyika hapa, amerejea katika hali yake, na unaweza ukaona pia. Shangilia Yesu kwa makofi yako, namna ambavyo Mungu ametenda lile ambalo lilikuwa haliwezekaniki kwa wanadamu. Waliyesema ya kwamba atakatwa miguu yake, leo hii amebaki na miguu yake yote miwili, na Mungu anaendelea kumweka huru na kumfanya kuwa mwenye afya tele, na yuko hapa kwa ajili ya kuyasimulia hayo matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo baada ya maombezi sasa ukarejea Zambia.
Baada ya maombezi nikarejea Zambia.
Wakati mtumishi wa Mungu anakwambia kwamba umeshapona, na ulikuwa na imani hiyo kwenye moyo wako.
Sikuwa na imani yoyote moyoni mwangu.
Kwa nini?
Niseme ni kuto kujua maombi,
Ni kutokujua maombi.
kuto kumjua Mungu kwamba anafanya kazi. Niseme imani ninayo hapa, maana imani nilianzia kuiona kipindi dada zangu wale wawili wa Zambia walinichukua. Yaani pale ndo niliona Mungu ameanza kufanya kazi. Mungu ambaye nilikuwa namuomba ameanza kufanya kazi.
Amen.
Maana wamenitoa kwa waganga, Kwa waganga nilimaliza miezi 10 hivi.
Miezi 10 bila majibu yoyote.
Miezi 10 bila kupona, bila majibu yoyote. Mwezi wa 11 hivi ndo wakaja kunichukua. Pale ndo nisema Mungu ambaye nilikuwa naomba kwa waganga amenijibu. Afu baadaye hapo hapo waliponipigia simu mara ya kwanza kwamba kesho tukutane Tunduma, nikaja kumuona mama aliyekufa, akasema wewe kule ambako dada zako wanasema wakuchukue. Nikaja kuamka, hakumalizia. Ndo niliamka nikaanza kufikiria hivi anasema nini mama? Kwa pale waliponichukua imani ilirejea moyoni mwangu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya ushuhuda mzuri kabisa ambao ndugu yetu anaelezea matendo makuu ya Mungu, Mungu aliyemponya na kumwokoa, na leo hii Mungu amemwacha kusalia na mguu wake ambao ulikuwa katika hatari ya kukatwa kabisa. Na kwa hayo yote ambayo Mungu amekutendea, unatuambiaje sisi tunaokutazama hapa na wale ambao wanakufuatilia kwa njia ya Haleluya TV?
Naweza nikawasisitiza ndugu zanguni, kila jambo lina mwisho. Usione jambo limekuja mbele yako useme nitaishia kwa waganga. Mimi akili zangu pale mwanzoni nilikuwa nafikiri nitaponea kwa waganga. Kumbe yupo Mungu atasimama mbele yangu na kuniponya.
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Na huyo Mungu yuko mahali hapa leo. Wewe ambaye umefika una changamoto yoyote, kwa maneno haya, kwa yule ambaye amemthibitisha Mungu halisi, Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega, Mungu anayemtumia baba yetu Senior Prophet SS Rolinga.
To our global audience, welcome to this powerful testimony of miraculous healing and manifestation of power of God through the man of God, Prophet ssrolinga, who ministered a Holy Spirit operation to the life of our brother David. Standing before you is our brother David, who was involved in an accident and was instructed to sorcerers and the kingdom of darkness for a period of 10 months for healing. But God being so faithful, he journeyed all the way from Zambia to Tanzania for his healing with the little faith he had in belief in the power of healing after suffering for a long time with affliction in his family. And the mode of solving the problem was witch doctors. As a family together, they solved their problems with the power of darkness, and that is all they believed. From the problems with his wife, where she had a problem with a swollen throat, but the only place they thought to run to was the witch doctors. But God being so faithful, a believer of OmegaMinistriesChurchofAllNations in Zambia, Ma'am Olipa, met the family in huge bondage, moving from different witch doctors from one place to another. She decided to gather them all together as a family and journeyed with them to OmegaMinistriesChurchofAllNations, where God worked on their family, and they received a prophetic ministration where the man of God spotted them and told them of their missing organs, but also he told them that they believe in the kingdom of darkness. The Bible says that the currency that God understands is the currency in heaven that God understands is faith, but not money. But surprisingly, our brother had none. But when the man of God was ministering deliverance to him, he released the spirit of operation, and he emphasized in it that I release the spirit, the Holy Spirit that is going to be in operation. And all that he released patched up his bonds. And now he has journeyed all the way from Zambia to Tanzania to thank God for the healing and deliverance that has been ministered to his life. He's telling viewers all over the world that there is the power of God at the altar of OmegaMinistriesChurchofAllNations, and that we should have faith and believe that he heals and delivers.